The Prime Cabinet Secretary, Cabinet Secretaries present, the clergy, speakers present, all protocols observed, Governor Lenku and Governor Narok Ntutu, wananchi, hamjambo, Misisi Yesu, Misisi Yesu, Sidai Enkai, pooki kata, Ishe Baba, Ishe Baba, ashe oleng. Your Excellency, wacha nichukue fursa hii, umekaribishwa tayari, nikukaribishe tu tena Kajiado County. Na nikushukuru sana, Your Excellency, for worshiping with us today. And let me make a special request, Your Excellency, and request you to make Kajiado County your worship home. Your Excellency, kwa mwaka tuko na miezi 12, kila mwezi ukikuja Kajiado uzunguke tu Sunday, sisi tunajua tutakuwa sawa. Sababu there is a saying ya Kimasai inasema, ore eneim olarikoni netiu enaa enetashaikia. Si ni kweli? Yaani, Your Excellency, hiyo kwa Kifaransa inamaanisha mahali kiongozi amepita inakuwa ni kama mahali kumenyeshewa. Leo ninajua vile umefika hapa, kanisa wamekuomba ile wamekuomba na wamekuomba vizuri sana. Pia mahitaji ya wananchi hapa ni mengi sana, na vile umefika hapa leo, tunajua ile utawacha hapa itatutosheleza sisi wote. Anaijirora ketii ntomonok ene nooyieyio entakwenya amaa apa teniyieu nitadou enkiteng kulikae nko iya pee mikiranyaki orais piitadoiki yiok intokitin sidain iya ematooshoki orais lang inkaik. Your Excellency, unajua mimi I'm one of the senior most sahi member of parliament in Kajiado County. 2015 nilichaguliwa na chama cha ODM katika vita kubwa sana ya by election. 2017 watu wangu wa Kajiado Central bado wakanirudisha, na nilikuwa kama ni vita ya opposition, nilikuwa nawezana na vita. Nimelimana na vita. 2022 bado nikachaguliwa na ODM. 2022 sikuwa naona nikiingia opposition. Your Excellency, nilipima hata suti ya kuapisha Raila. Kilipoumana nikapiga hesabu, nikasema mimi sirudi opposition tena, mimi sirudi opposition tena. Na ndio sababu leo ukiona wajumbe, this our young brother Pash, tunataka tumuombe, kwa sababu kama iko mtu amepigana vita ya opposition, mimi ni wa kwanza, si ni kweli? Hakuna kitu utapata kwa opposition ya watu wako, hakuna. Mheshimiwa Pash Olalashe Lai, let's work together. Let's work together, let's support this government, because kutoka mimi niingie hiyo bunge, finance bill ilikuwa ikikuja, hata siangalii imesemekana nini, ni no. Hata siangalii, ni no. Lakini sasa ukisema no, na ndio hawa nyinyi mnaomba barabara, mnapiga makofi, hiyo barabara itatoka wapi? Itatoka wapi? Mheshimiwa Pash, mimi nataka tukitoka hapa leo tuingie mstari moja, na muache, sababu huyu ni ndugu yangu mdogo, mumwache mimi nimpembeleze polepole mpaka aingie laini. Mtamkubali akuje kwa serikali? Mtamkubali? Your Excellency, I know wewe sio mtu mbaya, hauna roho mbaya. Kama iko watu walikuita majina tukiwa opposition ni sisi.
Pash bado hana makosa kubwa, hajatufikia sisi. Kwa hivyo tukimlete kwako utamchukua haraka sana. Kwa hivyo ndugu yangu usipotee sana. Your Excellency, nataka nikurudishie shukrani kubwa kwa sababu ya wale watu wote wa jamii hii ambayo umewaandika. Mheshimiwa Spika Ndege amewataja wote. Lakini Your Excellency, usichoke tukikuomba. Usichoke sababu hatuna mwingine wa kumwomba. Bado tuko na wetu ambao wako nje. Tuko na Mheshimiwa Mary Senator. Kabla hata sisi tujue UDA, Mheshimiwa Mary Senator amepigania hii chama sana. Ninajua unamweka kwa mpango. Tuko na tuliyeshindana na yeye aliyekuwa mbunge wa UDA katika constituency yangu ya Kajiado Central, Mheshimiwa Kirokeni yuko hapa. Hao watu ni watu ambao ukipata tu kamwanya na wengine wengi, there are many. We have the women rep ambaye alipigania kwa chama cha Wiper, Simayai na wengine wengi. I gave you a list, Your Excellency. Ukipata nafasi, because I know you have a lot of pressure. And today you have come to also offload some of the loads that you are carrying. Ukikuja kanisa, hata wewe unakuja kuoffload mizigo yako. Lakini utatusamea sababu tumekuongezea ingine, lakini ni vile hatuna pia mahali ya kuzipeleka. Your Excellency, nikimalizia hii kiti ya interior ambayo inaombwa, Sunguya nasikia mpaka amenitaja. Nafikiri Sunguya amesahau watu wa Kajiado Central waliniandika, lakini sio vibaya. Your Excellency, I know you're balancing a lot of interests, but if you see it fit, this community has got leaders, has got people who will steer this country in the right direction. The security of this country is paramount. And Your Excellency, we want to thank you because you're working hard to unite this country. Umekataa mambo ya ukabila. And I want to tell leaders here, let us be allergic to all those who preach tribalism. Let us be allergic. If you see countries that have gone down, countries that have been destroyed, it starts with small divisions. The genocide in Rwanda started by tribes, the two tribes sidelining each other. What has happened in Somalia for many years started because of clanism. Tribalism is one thing that we must be very allergic to. Your Excellency, I want to leave you with a word of encouragement from Albert Einstein. He said, you cannot solve problems at the same level that were created. Your Excellency, the problems we are facing at this country are historical. Borrowing without a plan. Population is increasing without any plan of where that youthful population will go to. Your Excellency, the new measures you're bringing to this country are progressive. Kuna makelele hapa na pale, lakini ninajua vitu ikishika laini, Kenya will be great under your leadership. Baada ya hii medical scheme, social health insurance, baada ya hiyo ikiingia laini, kwa sababu najua bado iko na itilafu kidogo, lakini itaingia laini. Sisi viongozi tutakuwa na wakati mzuri sana. Saa hii viongozi tunabeba mizigo, wagonjwa harambee kila siku. This is what you've seen and this is one of the problems you want to cure. Tukimaliza health cover ya hii nchi, Your Excellency, tuingilie mambo ya education. The education sector in this country also needs to be shaped up vizuri. Najua what you put for the university is still having teething problems, it's catching up well, but tuteremke mpaka secondary school ikiwezekana, kwa sababu kwa manifesto yetu ya Azimio Nirudi tu nyuma kidogo, tulisema tutafanya free secondary education, na sijui kama ilikuwa kuweka wananchi box, lakini Your Excellency, si tujaribu tulete hiyo, tujaribu tufanye free education ikuwe free, kwa sababu itasaidia hawa Wakenya. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana. Lomaasai lang kenyor intae, etii oltung'ani lemeidim airoro amu iyiololo esiai naasita. Emiyiololo? Nitegelutua larin 20. Kamaa tenajoki intae airoroki intae, eming'amumu? Itang'amutua? Itang'amutua? Ashe oleng'.
Entoshoki Mheshimiwa Memusi mkono. Memusi amesahau akatoa mfano ya Azimio. Azimio imeshaingia. ODM naona kama ilienda kwa serikali na iko na broad based. Kwa hiyo makofi ya Mama County.